Afrika. Akizungumza na Kipenga, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli amesema wapo katika matayarisho kabambe baada ya michuano ya Kagame Cup itakapokamilika, huku wakitarajiwa kufanya usajili makini utakaowezesha kuwa na kikosi shindani msimu ujao. Awali ya yote, Bumbuli amewapongeza mashabiki, wapenzi na wadhamini wa klabu hiyo kuwawezesha kufanikisha baadhi ya malengo yao msimu uliomalizika, huku wakiweka bayana mipango yao itakayowawezesha kutamba msimu ujao.
Ya, ligi imemalizika na katika kumalizika kwa ligi, kwanza tunawashukuru sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga kwa namna ambavyo wamesupport timu yetu au timu yao tangu mwanzo wa msimu mpaka tulipofika mwisho. Na mafanikio haya kwa kweli wameyachangia wao, kwa sababu kama mikoani tukienda, wao walikuwa wanabeba jukumu la moja kwa moja kuhakikisha kwamba timu inapata kile inachostahili na ikiwemo pia ni kupata ushindi. Lakini pia shukuru sana wadhamini wetu wote wamesaidia kwa namna moja au nyingine kufika hapa tulipo katika msimu huu. Na mwisho tunawashukuru pia wadau wengine wakiwemo waandishi wa habari na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo tumeshirikiana nao katika kupasha taarifa za klabu yetu katika msimu wote huu, na wao wajijue kwamba wamechangia sehemu ya mafanikio haya ya kushika nafasi ya pili, kucheza fainali, lakini pia kuchukua kombe la Mapinduzi katika msimu wa 2020 2021. Baada ya kuwa tumemaliza msimu, sasa tunakwenda pre-season, lakini kwa sababu ya muda ni mfupi sana, pre-season itakuwa fupi kwa sababu kuna swala la kikanuni la wachezaji kupata likizo ya siku 21 ambavyo inatakiwa kwa sababu nao ni wafanyakazi kama walivyo wafanyakazi wengine. Sasa tuna michuano ya Kagame ambayo ipo mbele yetu, kwa hiyo kuna wachezaji ambao hawatapata zile siku 21 za mapumziko, itabidi warudi kuingia kambini. Lakini kambi ya jumla ya kuelekea msimu mpya itaanza tarehe 15. Kwa maana hiyo wachezaji tarehe 14 wote watatakiwa kuripoti, na tarehe 15 tutaanza maandalizi ya pamoja kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi na michuano mingine. Ikumbukwe pia msimu huu tunashiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo maana yake tunasema michuano ya ligi kuu Tanzania bara na michuano ya kimataifa. Tutaanza tarehe 15 na tutawajulisha kama tutafanya kambi yetu Tanzania au nje ya nchi. Tutakapofika wakati tutasema tunakwenda wapi. Lakini katika kipindi hiki tulichopo sasa hivi uongozi unafanya kila linalowezekana kukamilisha sajili ambazo tumekuwa tukiziwania, wachezaji ambao tulikuwa tukiwataka kukamilisha saini zao na kuweza kurejista kwenye system mapema iwezekanavyo ili tuweze kujiweka sawa, tusiwe watu wa dakika za mwisho siku zote. Na tutaraji kwamba tutasajili mchezaji katika siku za mwisho za usajili. Tunataka tukamilishe mapema ili wachezaji hawa waweze kuja wajumuike na wenzao, tuanze mazoezi ya pamoja mapema.
Labda ligi kuu imemalizika, ripoti mwalimu inasemaje? Ni maeneo gani ambayo anataka kufanya marekebisho kuelekea katika msimu ujao ili timu yenu iwe na ushindani zaidi?
Mwalimu alitaka wachezaji sita kwa mazungumzo na ripoti yake. Maeneo ambayo kama yaainisha ni golini, tupate golikipa, tupate nafasi ya ulinzi tuimarishe, lakini pia mwalimu alitaka kiungo, mchezaji mmoja ambaye atasaidiana viungo waliopo, na baadaye alisema anataka washambuliaji wawili. Kwa hiyo maana yake itabidi tuwe na washambuliaji wawili, ukipiga mahesabu ni kama wachezaji sita ambao wanatakiwa kuingia au watano. Kwa hiyo hatutakuwa na maingizo mengi zaidi ya hayo ambayo mwalimu alikuwa ameyapendekeza, na kulingana na nafasi hizo tayari kuna wachezaji ambao tumewaia maki ndani na nje. Kwa mgawanyo ni kwamba tupate wachezaji wawili, watatu wa ndani, watatu wa nje, ili kuweza kuweka uwiano sawa wa kile tunachokihitaji. Na tayari wale wa ndani mazungumzo yamekwisha kuwa yanakwenda, na wa nje baadhi tumekwisha kamilishana nao, tunabakia utaratibu wa kuwatangaza.
Kwa upande wa Polisi Tanzania waliainisha majina kabisa kwamba kwa wachezaji ambao hawatakuwa nao katika msimu ujao kwa ajili ya kuwapa mapema taarifa kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine. Labda upande wenu Yanga hilo liko vipi?
Na sisi liko hivyo, lakini halitakwenda kama labda walivyofanya wenzetu Polisi Tanzania. Sisi tunakwenda taratibu. Jana tumetoa taarifa ya Lamine Moro ambaye tumekubaliana naye. Kwa hiyo tunaendelea na mazungumzo na wengine. Kwa hiyo kila tunayekubaliana naye atakuwa na tunatoa taarifa mapema, na ndani ya siku mbili hizi tutakuwa tumekamilisha wale ambao wanaondoka na wale ambao wanaingia. Kwa hiyo tutatoa taarifa rasmi ya nani na nani wanakwenda wapi, tutalikamilisha hilo.
Unadhani msimu ujao tutarajie Yanga ya aina ipi?
Tutarajie Yanga yenye ushindani mkubwa na Yanga ambayo ina uwezo mzuri, na baada ya matayarisho haya tunaamini kwamba tunajiandaa vizuri kuhakikisha Kwamba msimu ujao hatufanyi makosa tuliyofanya msimu huu. Tuliteleza kidogo sana kama mechi tatu hivi tulizopata sare ambazo zilitugharimu, lakini kama si hivyo manake msimu ujao tutakuwa kitofauti zaidi kuhakikisha kwamba tunaondoa zile gap zote ambazo zimejitokeza na zilitukosesha ubingwa msimu huu.
Michuano ya Kagame iko mbele yenu, macho na masikio ya mashabiki wa Yanga ni katika michuano hiyo, mtachezesha kikosi gani?
Ya, kama ambavyo tumeanza kucommunicate kwamba michuano hii ya Kagame itakuwa kwa upande wetu sisi tuliconfirm kushiriki, lakini ushiriki wetu utakuwa wa namna kama ifuatavyo. Tunashirikisha kama Young Africans Sports Club, lakini tutakuwa na wachezaji kama 8 wa kikosi cha kwanza ambao kama hapo awali nilisema kwamba kuna baadhi ambao likizo zao zinafupishwa kwa ajili ya kuja kushiriki michuano ya Kagame, lakini tutakuwa na wachezaji 10 ambao watatoka kikosi cha pili cha under 20 na tuna wachezaji 5 ambao ni wapya kabisa, ni maingizo mapya kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo hawa wachezaji 5 ni miongoni mwa wale ambao tunawaia maki kwa ajili ya kufanya usajili wa msimu ujao. Kwa hiyo jumla watakuwa wachezaji 23.
Ni kutoka Young Africans hapo. Lakini kumbuka leo kumekuwa na taarifa mchanganyiko ndani ya Yanga kuhusiana na Lamine Moro. Ndio kama hivyo kwenye taarifa ya Hassan Bumbuli, lakini pia kuna taarifa imeingia muda mchache uliopita jioni ya leo kuhusiana na Dismas Ten, mkataba wake kumalizika, kwa hiyo hatakuwa sehemu ya klabu ya Yanga. Sawa eh?
Yeah.
Kwa upande wa Simba kesho Unyamani.
Na klabu ya Yanga. Shauri hilo likaenda TFF na hatimaye TFF wakalitolea maamuzi kwamba mkataba ule ulikuwa sahihi kwa sababu ya mapungufu kadha wa kadha. Kutokea hapo sasa klabu ya Yanga haikuridhika na hatimaye ikaenda kwenye mahakama ya kati, madai ikiwa ni yale yale kwenye hiyo rufaa.
Kwa hicho ambacho umekizungumza, pengine maamuzi yakija kwamba Morrison ameshindwa kesi, je, nini ambacho kitatokea? Na maamuzi pia akija kwamba Morrison ameshinda kesi, nini ambacho kitatokea kwa upande wa Yanga? Kanuni zinasemaje?
Ya, kwa upande wa Yanga kwamba ikitokea Morrison ameshindwa kesi ni kwamba moja, Morrison atahesabika alikuwa bado ni mchezaji halali wa Yanga na Yanga itapaswa kulipwa fidia na Simba ambaye aliingilia mkataba baina ya watu hawa wawili. Ataweza kulipa fidia, lakini pia anaweza kupokwa ubingwa wa ligi kuu kwa sababu Morrison alishiriki kwenye zoezi hilo. Na ukumbuke kwamba kanuni zote za FIFA, CAF na TFF zinazuia kuongea na mchezaji ambaye hayuko kwenye free agent, kwa maana kabla ya kipindi cha miezi 6 cha mkataba mtu haruhusiwi kuzungumza na mchezaji. Lakini kama Yanga na kama Simba ilizungumza na Morrison wakati bado ana mkataba na Yanga, basi imeingilia mkataba na madhara yake ni kwamba Simba itatakiwa kulipa fidia Yanga, lakini pili inaweza ikapokwa ubingwa, na tatu mchezaji yule anaweza akafungiwa kwa upande wake yeye Morrison.
Kwa nini Simba hapo wapo kwa ubingwa ikiwa kesi ni ya Morrison na Yanga? Simba wanaingiaje hapo?
Kanuni zinazuia timu mtu kuzungumza na mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine kabla mkataba kufika kipindi cha miezi 6. Kwa kama Simba walienda mbele wakaongea na Morrison na wakamsainisha mkataba, huo ni ushahidi kwamba walikiuka kanuni na adhabu hizo kanuni ni hizo, kama ilivyotokea kwa AS Vita pamoja na TP Mazembe, lakini pia vilabu vya Ulaya haya masuala yamekuwa yametokea. Miongoni mwa adhabu zinazotolewa ni pamoja na hiyo, lakini itategemea pia na busara ya mahakama.
Lakini pamoja na hilo pia.